Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba mchango wako kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu kupitia Ostaz Shafi Online TV. Namba za kuchangia ni 0753 747457, 0676 747459. Shafi Yusufu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Chochote cha kheri mkikitanguliza mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ni nizamu yako tena mwalimu mwenyewe Kesede. Usijisumbue hata kukaa, unakuja kutumia dakika 3 kuwauliza swali wa Kristo. Wanavyotetea kwamba Biblia haijaharibiwa, haijaharibiwa vipi wakati wewe ulivyosoma, Waislamu mlivyosoma mnaona imeharibiwa? Karibu sana kwa dakika 3, njoo tuulizie swali.
Naam. Naona swali langu litakuwa ndogo tu. 18 wa Korinto wa kwanza. 18 wa Korinto wa kwanza. Swali langu ni dogo tu. Kule tulipata kwamba manabii walinena na wanadamu walinena wakiongozwa na Roho Mtakatifu, kama Danieli Wankemo alivyotufundisha. Petro wa pili 1:21. Manabii wanadamu walinena wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa swali langu, ikiwa Biblia ni kitabu kimekusanywa kwa utakatifu kwa muongozo wa Mungu, naacha swali langu. Mimi sitaki niingie kwa uchafuzi wa Biblia. Waliambiwa kule mavi, manabii walizini, sijui kadha wa kadha, vyote hivyo sina navyo muda, lakini mimi ninawapa kihistoria, elimu ninawapa ili mpate kugundua. Swali langu 10:8 wa Korinto wa kwanza.
Sawa, inasema wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000.
Naam. Naam. Naam.
Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakauawa na nyoka.
Basi inatosha. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 10:8. Inasema hivi, msimjaribu Bwana kama walivyomjaribu zamani huko kwa ajili ya zinaa, wakauawa. Idadi yao ilikuwa 23,000. Idadi yao ilikuwa 23,000. Maneno hayo na idadi hiyo ya watu waliokufa ghafla kwa ajili ya zinaa 23,000 inaandikwa wapi kwenye Agano la Kale? Idadi ni 23,000 inaandikwa wapi? Kwa sababu kitabu kilisema kitu cha Mungu, kitu cha Mungu kinaongozwa na Roho wa Mungu, hakiwezi kuwa ndani yake uongo. Sasa tunataka hayo maneno tuthibitishieni, wapi kwenye Agano la Kale imeandikwa watu 23,000 wameuawa kwa ajili ya zinaa? Hiyo ni swali langu.
Asante, tunakushukuru sana Mwalimu Kesede. Tunafikiri swali limekuwa limeeleweka vizuri sana, na washukuru watazamaji wetu ambao mpo na sisi tangu mwanzo ambavyo tumeanza mpaka sasa hivi. Tunaelekea mwishoni. Hili ni swali la kwanza kutoka kwa Waislamu, tutakuwa na swali lingine vile vile kutoka kwa Waislamu. Karibu kwa dakika 5 njoo tujibu hilo swali.
Limeulizwa swali hawa, hii hesabu ya 25,000 kwenye Biblia imeandikwa wapi?
23,000.
23,000 imeandikwa wapi? Imeandikwa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8. Narudia, 23,000 ameuliza imeandikwa wapi? Nikamwambia imeandikwa kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 8, kwa sababu ndiko alikolisoma. Angekuwa ametoa nje ya Biblia pengine ningekuwa na hoja. Naomba utulivu. Ulifikiri majibu hatuna? Naomba utulivu Kesede. Wasikilizaji wetu, Kesede uvumilivu na mshinda. Asante. Haya. Baada ya kumjibu hapo ameelewa na ndio maana akacheka. Jamani, niliacha Biblia ya Kiyunani hapa na nikaacha na 10,000. Nilisema hivi, Kesede akigusa ili tuone kwamba neno Biblia halimo kwenye Biblia. Nikamwambia mimi nitanyosha mikono. Alichokuja nacho akaja na kitabu cha historia ya Ukristo. Katika kitabu cha historia ya Ukristo anaeleza jinsi ambavyo Wayunani waliwashinda Wayahudi. Na mimi nilisema awali, nikasema Kiyunani ilikuja kuwa lugha kubwa ya baadaye. Tena nikatoa mfano nikasema kama vile Tanzania tulivyotawaliwa na Waingereza, japo tuna Kiswahili lakini kuna lugha ya Kiingereza ambayo ndio na nyaraka nyingi za serikali zimeandikwa. Sasa mfano huo kwa Kongo, yeye anajua nyaraka nyingi ziko kwa Kifaransa, lakini ingawa wana lugha ya Kilingala.
Kwenye huko Kesede anaelewa, ila akija kwenye Biblia anasema ili neno hili lilienda kutoka kwenye miungu ya Wayunani. Sasa swali hapa, mimi nimenukuu Injili ya Yohana hii niliyoisoma hii, Yohana 21:25 kwa Kiyunani. Huyu ni Yohana Mwebrania, lakini kwa nini anaandika kwa Kiyunani? Kwa sababu ndio lugha iliyokuwepo kwa wakati ule, japo na lugha yake. Ndio maana Kesede hajagusa hii Biblia ya Kiyunani, na hela yangu ninachukua wapenzi wangu na kuirudisha mfukoni mwangu. Limekuwa zigo, mfupa mgumu kwa Kesede. Sifanye mchezo Kesede. Haya, akasema alipoulizwa kama injili mnasema sio hii, ni injili ipi? Akakimbilia Qur'ani 61:6. Hiyo injili Isa alisema atakuja mtume baada yangu. Hapo pametajwa neno injili au wewe unajirisha maneno kutoka kichwani mwako? Angalia, baada ya kushindwa hoja anailisha aya ya Qur'ani maneno ya injili. Kuna neno injili pale. Angalia alivyoshindwa hoja. Alafu ndio unasema wewe uje kufanya mjadala na sisi. Qur'ani ilishakuonya usije kufanya mjadala na sisi. Ndio maana hata kwenye ufafanuzi likatokea neno yamkini. Sasa neno yamkini maana yake nini? Sina anajaribu kutafuta tafuta, hana ukweli. Nilikuambia Kesede, Biblia ni ufunuo ulio imara. Ukaja ukauliza swali, kwani hao walioandika Biblia ilitoka katika Kiingereza? Kwani Yesu alikuwa anaongea Kiingereza? Wayahudi wanaongea Kiingereza? Si uone ambapo hujui. Jamani, nina Biblia hii hapa na Kesede nitampa some. Inasema hivi kwenye dibaji. Anasema hao Wayahudi wakatuandikia neno hilo kwa lugha ya Kiebrania katika Agano la Kale, tena hao Wakristo wakaliandika kwa Kiyunani katika Agano Jipya, wakaandika kwa Kiyunani katika Agano Jipya. Kwa hiyo Wayahudi waliandika kwa Kiebrania Agano la Kale na Wakristo wakaandika kwa Kiyunani katika Agano Jipya. Kesede amekuja hapa anawadanganya watu, anasema waliandika kwa Kiingereza. Kuna shida moja iliyotokea ambayo Kesede anajaribu kuikwepa hapa. Hapa nina kitabu hiki na nitakiacha hapa, Kesede hajasome. Bible Commentary. Inasema hivi: There is good reason to believe that the Old Testament had been translated into Ge'ez by 600 CE. Yaani kwamba kuna sababu zote za kuamini kwamba Agano Jipya mpaka mwaka 600 lilikuwa limetafsiriwa katika lugha ya Gezi. Lugha ya Gezi inafanana kidogo na lugha ya Kiarabu. Alafu anasema the New Testament was translated into Ge'ez by about 5 or area, kwamba hiyo Agano Jipya lilitafsiriwa katika lugha ya Kigezi kwa miaka 500 au chini hapo. The Greek Bible would already be familiar to many before this date. Kwa hiyo tayari Biblia ya Kigiriki hii niliyoonyesha hapa ilikuwa tayari imesambaa na kujulikana na wengi kwa wakati huo. This flourishing period of biblical history continued until the rise of Islam in North Africa. Kwamba uenezi wa hiyo Biblia ya katika Kigiriki ulikuwa umeenea mpaka ulipokuja uvamizi wa Kiislamu Afrika Kaskazini. The invasion of Egypt by the Arabs in the year 640 after Christ began the breakup of Ethiopian. Kwa hiyo kumbe tayari uvamizi wa Kiislamu ukavamia wakati Biblia inaendelea kuenea, inaendelea kuenea, wakaja wakavamia, tayari wanaanza kuleta leo kwamba eti Biblia imeharibiwa. Wakati wanavamia mwaka 640 Biblia ipo na inaendelea kutumika. Ni hapa nimenukuu kutoka kwenye kitabu, kwenye Bible Commentary. Ni kwa nini? Kwa sababu neno Biblia ni neno la Kiyunani ambayo ndio ilikuwa lugha rasmi ya wakati ule, wakati wa Yesu. Ingawa walikuwa na Kiebrania, lakini pia kulikuwa na kile Kilatini. Kilatini kwa ajili ya Warumi, Kiebrania kwa ajili ya Wayahudi. Lakini lugha iliyokuwa imetawala ilikuwa ni lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo hata Yohana aliandika kwa lugha ya Kiyunani. Biblia haijaharibiwa.
Asante sana Mwalimu Mwankemwa kwa majibu mazuri kutoka kwenye swali la Mwalimu Kesede. Mwalimu Kesede, njoo tuambie, umelizika kwa majibu haya? Kama vipi tukubatize hapa hapa? Kama unaona kweli majibu yako yamejibiwa safi, unakiri imani tu, hakuna shida yoyote, hakuna ugomvi, tunakubatiza, kisima kipo hapa hapa.
Naam, nashukuru sana ndugu yangu Mwenyekiti, na Mungu akulipe kwa mwongozo mzuri. Mimi namshangaa sana ndugu yangu. Nakushangaa sana ndugu yangu. Eti mimi nimesema Biblia waliandika kwa lugha ya Kiingereza. Mimi sijasema hivyo. Nasema Biblia ambazo zingine zipo ziliandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Hii ya Kiswahili ilitoka Mkiingereza na ya Kiingereza ilitoka Mkiyunani. Hatuna Biblia ya moja kwa moja kutoka Mkiebrania. Ndivyo nilivyosema. Tatizo ni nini? Tatizo ni hili, mnajifanya hamuelewi lakini mnaelewa. Hapa mko mnatengeneza namna ya kufunika imani, kufunika aibu. Nyinyi mnaweza mkatafuta namna ya kufunika aibu, lakini watazamaji wanaona kile tunachokiongelea. Tatizo ni nini? Tatizo ni kutaka kujua hivi. Mfano, ukisoma Qur'ani 66 aya 2, Mungu anatamka neno Qur'ani, kitabu chake. Sasa ametamka. Ingelikuwa leo mada ni Qur'ani, wapi Mungu alisema Qur'ani kitabu chake? Si tungekuwa na hoja, kwa sababu Mungu mwenyewe ametamka Qur'ani. Sasa hiyo sio mada, ni mfano tu. Sasa Biblia, kwa sababu kila mtunzi wa kitabu lazima atunge kitabu chake. Wewe utatunga kitabu, mimi Kesede nikuje nikuwekee jina kwenye kitabu chako? Inawezekana? Kama Mungu ndio mtunzi wa kitabu cha Biblia, wapi sasa kwenye alifunulia mmoja akasema muipe jina lake Biblia? Kama hakuna, kaeni chini, muache kuwapoteza Wakristo kwamba jamani, Biblia kitabu kitakatifu. Wapi Mungu alifunulia nabii gani kwamba kitabu ni kitakatifu? Ni Biblia. Hilo la kwanza linapita. La pili, unasema hivi, unatutolea komentari ya Biblia. Inasema kwamba Biblia iliandikwa, Wayahudi waliandika kitabu chao cha Agano la Kale kwa lugha ya Kiebrania. Nakubaliana na wewe. Hiyo nakubaliana na wewe, wala sina shida kwa hilo. Lakini Injili Wakristo waliandika kwa Kiyunani. Hapo sasa, hapo ndio kwenye hoja iko, na ndio kwenye elimu iko, na ndio kwenye watu wanapotelea hapo. Kwa nini waliandika kwa Kiyunani hali ya kuwa Uyunani hakuna nabii? Uyunani hakuna ufunuo wa Mungu? Mwankemwa, tuwafundishe vipi? Uyunani hajatokea nabii. Manabii wametokea Israeli. Kwa hiyo Waisraeli wakitafsiri vitabu vyao kwa Kiebrania ni kwa sababu ndio kwenye ufunuo umetokea. Kwa hiyo ilitakiwa nyinyi na nyinyi mkamate Injili muitafsiri kwa lugha ya Wayahudi ili ionekane ufafanuzi wenu unatoka moja kwa moja Israeli. Lakini haikutokea hivi. Tizama wanavyokuwa wanasemezana kusaidiana. Mtakoma. Niliwaambia hivi, mwe mlitia mada ambayo hamna nayo uwezo. Mnaona mnavyohangaika. Mwache kuhangaika. Mlitia mada mkasema Kesede tunataka tuongelee mada na hamna nayo uwezo.
Uliza swali, muda wako unazidi kuisha.
Swali langu ni ile ile 18. Ndugu yangu anasema hivi, anasema hivi eti majibu ni pale pale 18 imetoka kwenye Biblia. Kitabu kinasema hivi, kule waliouawa, sio wanaouawa, walio ni temps passé, muda uliopita. Kuna kitu kilitendeka, watu kwa wingi wa zinaa wakakufa ghafla, watu 23,000. Nataka hayo maneno wapi yametokea, ili nikuonesha hayo maneno yapo. Tusomee Hesabu 25:9 haraka haraka. Leta mimi nisome haraka haraka hapa, niko nayo. Hesabu 25. Nataka nikuonesha hayo maneno kwenye yako na uone jinsi alisema uongo. Biblia ni kitabu cha uongo. Au ungepata majibu. Sasa mimi nakupa majibu upate kuona kama Biblia hakuna mwongozo wa Mungu, ni kitabu cha uongo, ni siasa wa Yunani ndio amewapotezeni nyinyi. 25:9 inasema hivi. Inasema hivi, nao waliokufa kwa hiyo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Injili ilikosea ikasema 23. Mambo hayo yaliyotendeka ni kuhesabu 25 ukianzia 5 mpaka 9. Walikufa ghafla kwa zinaa, walikuwa 24,000. Kule walikosea kwa sababu Biblia hakikuongozwa na roho wa Mungu. Ndio maana Wayunani hawakukuwa na roho ya unabii, wakaongoza kwa utamaduni wao wa kipagani. Ndio maana na nyinyi mmeshindwa, mtatafuta gisi mtapata majibu mpaka mfe, mtazeeka mfe, hakuna majibu. Biblia kitabu cha uongo na ndicho kinachowapoteza.
Umeliacha swali hapo? Swali umeacha?
Ndio hapa ni wapi imeandikwa kama sio hapa? Toa andiko kwenye imeandikwa wamekufa 23,000 kinyume na hii 24,000 kama mtapata majibu. Ukipata majibu nakupa 20,000 na nitakuongeza ingine 20,000.
Sawa kabisa, tunashukuru sana Mwalimu Kesede kwa swali lako zuri. Mwalimu Mwankemwa, karibu, na kama tutakuwa tuna majibu basi Tutamke shahada hapa, kwani tatizo liko wapi? Si wote tunachotaka ni uzima wa milele. Karibu sana.
Asante, asante sana. Amerudia swali lake. Alifikiri mimi nilivyojibu vile nilikuwa sielewi najibu nini. Amesema kwenye Hesabu sura 25 ile aya ya 9 pamesema 24,000. Lakini huku Paulo alikosema amesema 23,000. Lakini mpaka ameondoka hapa hajasema hawa wa 24,000 walikuwa wanahusiana na nini? Alafu na hawa wa 23,000 walikuwa wanahusiana na nini? Hicho hajasema. Huo ndio mgogoro wake. Yeye alifikiri mimi nilipojibu nilikuwa najibu kwa sababu pale alichoeleza Mtume Paulo alikuwa anaeleza jambo jingine, na alichonukuu kwenye Hesabu 25 ilikuwa anaongea jambo jingine. Ukisoma Hesabu ya 25 yote hukutani na neno uasherati. Halipo hapo. Ndio maana nisema huyu anachukua namba anazipandanisha tu bila kujua. Hapa akasema hivi, sasa amegundua kwamba kumbe kweli neno Biblia lipo na hao Wayahudi waliliandika kwa lugha ya Kiyunani. Anazalisha swali, kwani huko kwa Wayunani kunatoka nabii? Sasa hivi yani ndio swali lake. Manake tukijibu hilo mada imeshaisha. Ameshajua kwamba ni kweli iko kwa katika lugha ya Kiyunani. Nimemwambia hivi na narudia. Na narudia. Yeye mwenyewe hapa amesema Wayunani waliivamia Israeli karne 4 kabla ya kuzaliwa Kristo. Na mimi nikasema hapa kuna kitu kinaitwa Hellenistic culture, yani utamaduni wa Kiyunani, ndio ambao mpaka kina Antioko Epifani walijaribu kuueneza, mpaka baadaye ndio ikatokea vita. Kama vile ambavyo na sisi Tanzania hapa, mimi natolea mfano wa Tanzania, tulikuwa na lugha yetu, wakaja wazungu wakatutawala, hata shule tukaanza kusoma Kizungu. Baadaye tukapambana, wazungu tukawafukuza. Kwa hiyo tumebaki na Kizungu na Kiswahili chetu tunacho, na tumebaki ni Watanzania, na mambo mengi na sheria nyingi za nchi zimeandikwa kwa Kizungu. Sasa hicho Kasede hataki. Yani ni sawasawa ngeuliza, kwa nini Tanzania waziri mkuu wenu kwa nini sio mzungu? Ndio anachouliza. Kisa kwa sababu vitu vinaandikwa kwa Kizungu. Lakini nimeweka swali hapa ambalo hajalijibu. Mbona kwenye Korani kuna neno Masihi, wakati neno Masihi ni neno la Kiebrania ambalo kwa Kigiriki manake Kristo, Kiswahili manake mpakwa mafuta? Mbona tunaliona kwenye Korani? Aliyeliweka kwenye Korani wakati Uarabu hauna neno Masihi bali ni la Kiebrania ni nani? Swali hilo amelikwepa na mpaka tunamaliza hata jibu. Kwa hiyo ni nini ninachotaka kusema? Na ndio maana nikanukuu hapa kwenye Biblia mwanzo hapa anasema hawa Wayahudi walituandikia neno hilo kwa lugha ya Kiebrania. Anasema hapo wala sina shida. Aha. Alafu anasema na Wakristo walituandikia kwa Kiyunani. Ndio imeandikwa hivyo. Sasa sasa hao Wakristo wa Yunani, je, kwa Wayunani anatoka nabii? Sasa yeye anauliza kwa Wayunani, kwani Biblia imeandikiwa Uyunani? Hapo ndio utajua huyu ufahamu wake mdogo. Biblia haijaandikiwa Uyunani. Biblia imeandikiwa Israeli. Ndio maana nikaweka hoja hapa. Yohana ambaye ndio kwenye maandiko yake tunalikuta neno Biblia, alikuwa Myahudi aliyeishi Uyahudi. Baadaye baada ya mateso ya kanisa ndio akampeleka mpaka kule Uturuki, akafia kule kwenye yale makanisa saba. Kwa hiyo huyu anachokuja kuongea ameelewa kwamba neno Biblia ni kitabu, yani ni vitabu tena vya Mungu vilivyoandikwa na Mungu. Ila sasa kahoji, mbona vimeandikwa kwa Kiyunani? Tumemfundisha hivi ni kwa sababu ndio lugha iliyokuwepo. Sasa kama ndio lugha iliyokuwepo, je, kwa hiyo ina maana kuna nabii anatoka Uyunani? Tukawaambia hapana, kilichotumika tu ni lugha, lakini ni Waebrania ndio waliotuandikia, kwa sababu hawa kina Yohana ndio Wakristo wenyewe waliokuwa Wakristo, lakini wameandika kwa Kiyunani. Kwa nini? Kwa sababu ndio lugha iliyokuwa kuu kwa wakati ule. Maana yake Biblia iko sahihi, haijaharibiwa. Na Qur'ani imethibitisha. Kwa sababu Waislamu wanaamini kuna mtu anaitwa Waraka bin Naufal kwamba alikuwa anaandika Torati na Injili. Je, alikuwa anaziandika kwa lugha gani Torati na Injili? Si manake Torati alikuwa anaandika kwa Kiebrania na Injili alikuwa anaandika kwa Kiyunani. Mpaka baadaye ndio zikaja tafsiri zingine. Kwa hiyo wapendwa wangu, hapa anaposema mimi ningetoa 20,000, sasa 20,000 wakati umekosea kwenye 23,000 na 24,000, matukio mawili tofauti. Hiyo 20,000 yako ungeileta tu hapa mezani. Mimi nimeirudisha ya kwangu kwa sababu ameshindwa kusoma lugha ya Kiyunani ambayo ndiyo ya asili ya Biblia katika Agano Jipya. Niliweka hapa mezani. Maana wanafikiri hatuna, tunazo. Tunazo. Na nimekataa hapa kwamba anaposema Injili mpya ndio ya Korani 61:6 kwamba eti Isa alimtabiri Muhammad. Nikauliza kwenye hiyo aya kuna neno Injili, ili tuone hicho ambacho mnasema Isa alikisema ni Injili ya kumtabiri Muhammad. Kumbe huyu Kesede anairisha Korani maneno. Sikiliza, we are the watchers. Sisi ni waangalizi kama Waberoya tunayochunguza kila neno la Biblia. Ukileta ambalo halipo tunakamata tunatupa nje. Kama hivi nilivyofanya hapa kukuonyesha kwamba Kesede ulikuwa unafikiri Biblia inaweza kuharibiwa wakati Biblia inasema neno la Mungu limehakikishwa. Zaburi 12:6 inasema limejaribiwa mara 7. Hivi unafanya mchezo, alafu wewe Kesede wa juzi tu uje kulivunja wakati limejaribiwa mara 7. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa rafiki yangu, hoja ya Kesede ilikuwa nabii anatoka Uyunani, kwamba hoja sio nabii anatoka Uyunani. Hoja ni je, lugha ya Kiyunani ilitumika kwa Wayahudi ambao ni Waebrania, lakini walioijua lugha ya Kiyunani. Nimetoa ushahidi kwamba kwenye msalaba wa Yesu ziliandikwa lugha tatu: Kiebrania, Kiyunani na Kirumi, kwa maana ya Kilatini. Kwa nini waliandika lugha hizo? Kiebrania lugha ya wenyeji, Kilatini ndio official language, yani lugha ya kiserikali, na Kirumi ilikuwa lugha ya wale waliowatawala wa Israeli. Kwa hiyo ndio maana Agano Jipya likaandikwa kwa lugha ya Kiyunani na Waebrania. Iko sahihi, hakuna kilichopotoshwa hapa. Mungu awabariki.
Asante sana. Nafikiri tumefika mwisho, maswali mawili mawili kutoka pande zote mbili. Sasa hivi tena tunaenda kumaliza. Tumemaliza maswali mawili kutoka pande zote mbili. Maswali mawili mawili mlisema.
Iko sahihi. Mwenyewe atamalizia, si ndio?
Bado swali moja moja.
Mimi ndio nitamalizia. Acha ulize.
Sawa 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 sawa. Basi tulikuwa tuna maana swali moja na ufafanuzi wake. Sawa. Basi tumemaliza swali la kwanza, tunaingia sasa swali la pili kutoka kwa upande wa Wakristo.
Lakini sasa mwenyewe alianza kuuliza ni nani?
Alianza kuuliza hawa, sasa hivi mnaanza upande huu.
Maana mimi ndio nitaanza kuuliza sasa.
Ndio. Hapana, ni huyu huko.
Na sasa alianza kuuliza alikuwa ni nani?
Walianza wao muda ule.
Ndio sisi tena tena.
Walianza wao kuuliza.
Ndio, ndio.
Maana mimi ndio nitauliza sasa. Kama walianza wao, maana mimi ndio nitaanza
Sasa hivi ataanza yeye.
Sio hivyo, ni wale wanaouliza.
kuuliza.
Ndio, kwa sababu mimi
Yeye huyu ametoka kujibu. Karibuni. Karibu kuuliza swali ni dakika 3.
Swali langu litachukua dakika 3 tu. Dakika 3. Kwanza naona ndugu yangu Daniel Mwankemwa amechanganyikiwa kwa kweli. Vile vyote uko unaviongea vinatoka wapi? Unaleta vitu ambavyo haviandikwi. Si tunataka vitu vinavyoandikwa. Uyunani nilifikiri utaleta nabii. Ionekane walipotafsiri Biblia walitafsiri kwa muongozo wa nabii aliyetoka Uyunani. Kama hakuna, wenye haki ya kutafsiri ni Wayahudi. Kisha watu kama watanukuu, wanukuu kwa vitabu ambavyo vimetafsiriwa na Wayahudi. Kama hakuna, ndugu yangu, Wakristo wote duniani mmepotea, kwa sababu mnabeba kitabu ambacho hakitoki moja kwa moja Uyunani. Na kitu kingine, sikiliza hapa katika kitabu cha Ruthu, utangulizi wake inasema hivi: tafsiri ya Septuaginta Kiyunani na Vulgata Kilatini zimekwisha kitabu hicho katikati ya vitabu vya waamuzi wa Samueli, lakini hatuna katika uhakika kama hapo ndipo ambapo ilikuwa imefanyiwa mahala pake. Uhakika hatuna, maanake hauna kitabu cha original, hawana Kiebrania, hawana. Kwa hiyo wametafsiri bila uhakika. Ushahidi huo ambao mnatakiwa mujifunze. Walitafsiri ndiyo Biblia kwa lugha ya Kilatini, kwa lugha ya Kiyunani, lakini hawana uhakika na vitabu vya Kiebrania vya asili. Ndio maana mmepotea ndugu zangu. Mlikuwa mnatakiwa munisikilize hivi kwa umakinifu, muache mambo ya imani yenu, munifuate mimi, muwe katika haki. Biblia muitupe pembeni. Alafu kitu kingine ulisema, ndugu yangu alisema hivi, eti kule kuhusikana na zinaa. Huku sio zinaa, kitabu kinasema ni zinaa 25 Hesabu. Basi Israeli akatimu katika shimo, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Paulo kule alisema walikufa 23,000. Ni uongo, Biblia imeoza.
Tunaitia X. Waliokufa kwa ajili ya zinaa walikuwa ni 24,000. Mtazamaji, hii andiko uichukue na ndio uone kama mapasta wote wawili hawa wamekufa, wanashindwa kuthibitisha. Kama Paulo anasema uongo, ina maana Biblia ni kitabu cha uongo. Kama ni kitabu cha kweli kimepuliziwa na Mungu, lazima angesema kweli. Swali langu ni lile lile, Paulo ametoa wapi 23,000 kinyume na 24,000 ili tuamini kama Biblia ni kitabu cha kweli? Nikimalizia hapa, nilitoa ushahidi. Wayunani Mungu wao anaitwa Biblos, ikiwa na maana kwamba Biblia ni kitabu cha sanamu. Mnapotumia Biblia kwenye ibada yenu, mnatumia sanamu ya Wayunani. Nyinyi wote mko wapagani, mmepotea kwa kufata Biblia. Swali langu 10:8 wa Korinto wa kwanza, Paulo ametoa wapi ikiwa kweli Biblia ni kitabu kilichopuliziwa na Mungu? Hapa ndiko napiga msumari. Kule ni wazinifu, na Paulo anasema wazinifu. Ametoa wapi idadi 23,000? Subutuni kama mtaweza.
Okay, karibuni sana upande wa mapasta. Njoni jamani, mseme ile wa Korinto wa kwanza 10:8 kule kwenye hesabu mbona inaenda hesabu tofauti? Hesabu zimeenda tofauti na Wakorintho. Karibu.
Asante sana. Mimi nafikiri mwalimu alishamaliza, ndio maana hakuna haja ya kuinuka, alipotea muda wake na kumchosha bila sababu. Angetoa kwenye Wakorintho kwamba inasema Wamidiani walikwenda kuzidi kwanza habari ya Wamidiani mpaka majina yao na eneo lao. Je, Wakorintho imesema Wamidiani pale? Au umesahau? Tupe muda ujenge tena usome kwenye Wakorintho kwamba kuna Wamidiani pale. Huku umesoma Wamidiani walikwenda, ukasoma si Kishtimu na maeneo yao ukasoma kabisa. Je, kwenye Wakorintho kuna Wamidiani pale? Kwamba bwana kuna Wamidiani hao hapo kwenye Wakorintho hamna. Labda mara ya pili tunatupa kwamba kwenye Wakorintho bwana kama sema waliozini wakauawa 23,000 walikuwa ni Wamidiani kama ulivyosoma kwenye Hesabu 25, ndio sema kweli bwana hao ni bwana Wamidiani, story ni ile ile na huko mbona ni watu wengine. Unatoa kwa sababu Waisraeli waliuawa mara nyingi maeneo tofauti, kwa taarifa yako, kwa sababu ya dhambi zao. Matukio ni mengi tu ya kuelezea kupigwa na Mungu kwa sababu ya nini? Ya uovu wao. Sasa unaweza kitu kingine, story mbili tofauti. Hapo umekwama. Unakuandika kwama ameshindwa kudhibitisha uharibifu wa Biblia. Kabaki kudandia hoja ambazo hazijui. Anasema Mungu wenu ni Biblos, mnampata kipagani katoa kitabu. Amekwambia habari ongea habari ya sanamu na kitu Biblo. Unajua ngani kwa kitu kimoja Kesede. Watazamaji hawa si kama ni majinga unavyodhania wewe. Utaonyesha matango poli wa kusikiliza unachokiongea. Tumeeleza na kueleza mpaka nafikia hatua inachukiza tu. Na mtu anayeongea naye ni kama si nisemeje yani. Tumekwambia neno Biblia, neno la Kiyunani Biblos. Unaposema kitabu cha Qur'ani, hebu uje tuambie baadaye hapa. Neno kitabu, kwa hivyo mnasema kitabu cha Qur'ani, njoo tuambie hapa kwa Kiyunani mtahitaji. Uje tuambie wabe watazamaji wako. Jamani, tunasema kitabu cha Qur'ani. Uje tuambie neno kitabu kwa Kigiriki mnahitaji au Wagiriki wanahitaji. Kusema kitabu cha Qur'ani, wao wanahitaji kama sema Biblia Qur'ani. Kama sema Biblia Qur'ani. Uje tuambie baadaye hapa. Sasa unajua unapoongea na watu wanagawa maelfu ya watu kwenye mitandao, si wajinga, wamesoma. Wanakuwa unachokiongea, yani wanakupuuza na kushia paka chini kwamba huyu ni zero kabisa. Hata kusema kijui. Tumesema neno Biblia au Biblia si la Kiyunani. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati Yesu yupo, lugha ya kimataifa iliyokuwepo kipindi hicho ilikuwa ni Kiyunani. Angewezaje kuandika ujumbe kwa lugha ngeni wasioijua? Waliandika Wayahudi Agano la Kale kwa Kiebrania kwa sababu kipindi kile inaandikwa lugha ya kitaifa iliyokuwepo ilikuwa ni Kiebrania. Lakini wakati wa Agano Jipya lugha ilikuwa ni Kiyunani, yani Kigiriki. Ndio maana akasema Biblia. Hata ukisoma kwenye Ufunuo 22:18 anasema vizuri, namshuhudia kila mtu anayesikia maneno ya kitabu hiki, usiongeze wala usipunguze. Kwenye Kigiriki anasema namshuhudia kila mtu anayesikia maneno ya Biblia hii. Sasa unajua kesi leo nimewambia na Mbogo siku moja hapa kwamba mtajishusha ardhi na kuonekana nyinyi ni waadhiri msio na elimu, mnapuyanga tu kwa sababu ya vitu ambavyo hawa unaongea nao mnakinyi wajinga. Hao tunaongea nao kwenye mitandao ni mafara waji chochote, hao wana ufahamu wa kutosha tu. Kwamba ndugu vipi shida ni shida Kesedeni, nimegundua shida ni shule. Yaani kwa ujumla ni conclude kusema hivi, shida Kesedeni ni shule, sio kitu kingine basi. Shule tu ndio msumbua. Shule tu. Yaani shida ni shule tu basi, nimegundua hilo. Sio kitu kingine. Tumeeleza neno Biblia ni neno la Kigiriki. Kiswahili tunasema kitabu, wazungu wanasema buku. Sisi mimi kilugha changu tunasema ekitabu. Nyinyi mnahitaji kwa kilugha chenu Kesede? Kwa Kikongo mnasemaje?
Utaniulizia hapo.
Sisi tunasema kitabu, watu wanasema buku. Wa nani wa Griki wanasema biblo. Shida iko wapi? Na nikakwambia kwenye Qur'ani 5:68 hadi 69 imesema Biblia kwa Torati na Injili, yani maana yake unapo kitabu cha Torati au Torati neno ni Kiyunani sheria, ni Kiebrania neno Tora ni sheria. Unaposema kitabu cha Torati una maana Biblia ya Torati, yani kitabu cha sheria. Unajua Torati ni sheria. Unaposema kitabu cha Torati, wao Wagiriki wanasema Biblia ya Torati, yani kitabu cha sheria. Sasa shida ni shule tu hiyo basi, ndio msumbua katika hilo. Tutaka kueleza mara 10,000. Kama umesema wanatafsirije kwenye Kiyunani wakati nabii hayupo? Sasa unaongea kitu gani Kesede? Haya, nyinyi mmefasiri Qur'ani Kiswahili, kuna nabii wa Kiswahili huko? Nani kawaruhusu mtafsiri Kiswahili Qur'ani? Si ni Kiarabu? Kwani sibaki kwenye Kiarabu kitupu na Waarabu wenyewe? Wewe unaongea kitu gani? Kwa mnatafsirije kwa lugha ya Kiyunani wakati wenyewe si wa Yunani na kwa nabii hayupo? Kwa nini? Ala! Nyinyi mmefasiri Qur'ani Kiingereza, kuna nabii Mwingereza kule. Mmefasiri Qur'ani Kiswahili, kuna nabii Mswahili hapa. Unaongea vitu gani ndugu yangu? Yaani kama kitu vya kuongea unasema jamani, mimi vya kuongea sina, inatosha, nimeelewa ama sijaelewa, tatafakari. Kuliko poteze muda wa watu. Tumeeleza vizuri. Kasema Biblia ni kitabu ambacho kimeharibiwa, lete uharibifu wake. Huna. Unarukia rukia, ukaenda ukaanza kusema habari ya Zakaria bin Barakia huku Zakaria bin Yoyada. Umeona hapa inadanganya. Kakwambia jamani ni ubini. Kwa mfano mimi naitwa Medadi Angelo Alweizi Rwamgira Mgishagwe Kyabashasa. Majina ubini mngapi? Si majina sita hayo. Ukisema hivi huyu Rwamgira uko okay. Medadi Kyabashasa uko okay. Medadi Angelo uko okay. Sasa Medadi Angelo ni nani? Medadi Kyabashasa ni nani? Wewe uelewi. Mimi na ubini majina sita hapa. Ndivyo ilivyokuwa kwa watu. Akama kutumia Yoyada, huyu Barakia yuko right. Na wenyewe walimuelewa, hawakumpinga kwamba Yesu mwongo. Huyu alikuwa anaitwa Barakia Yoyada, alikuwa anaitwa Barakia bin nani, Zakaria bin Barakia. Hawakumpinga, walijua atakuwa anaongea Yesu, alitamka jambo la ubini wa nani? Wa Zakaria. Kwa Biblia ni kitabu ambacho kiko sahihi. Tumesoma nimalizie kwa ni Zaburi 12:6 inasema neno la Mungu, yani Biblia kwa maana kitabu cha Mungu kimechujwa na kupimwa mara saba, mara hizi mara saba, na kimekamilika na kimeshinda. Hakuna mtu wa kuongeza wala kupunguza neno. Ila point ya kwa sababu Biblia imeharibiwa, lengo la Kesede auze biashara Qur'ani. Hiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu ili ashushe na kudogosha Biblia, anatinyanga mambo hapa bila kuwa na elimu ya kutosha. Mwenyewe anaona kama kaongea vitu vya point ya maana sana. Kwa hiyo jibu limeshajibiwa vizuri tu. Biblia kitabu kimekamilika, akijaongezwa wala kupunguzwa chochote kile.
Asante sana Mwalimu Medadi Kabashasha, nashukuru sana kwa majibu yako ambayo nafikiri yatakuwa yanafungua ubongo kwa kiasi fulani wa Kesede. Hapa atakuja tuambie. Aliuliza Wakorinto 10 mstari wa 8, akauliza Agano la Kale, nafikiri swali limejibiwa. Yehoyada na Berekia wameambiwa ni mtu yule yule mmoja. Karibu mwalimu, utuambie kwa mara ya mwisho, alafu atakuja wao kuuliza swali.
Naam, asante sana ndugu yangu. Sasa tuwe wa kweli jamani. Nataka tuwe wa kweli. Nataka kumwambia ndugu yangu Wankemwa na Bwana Medadi, jueni kwamba tuna watu ambao wako wanatusikiliza. Na kama wako wanatusikiliza wanachuja maneno yetu. Mimi narudia tena kwa kile ambacho nilichokiongea. Hii nimesema jamani, hii ni kamusi ya Biblia, kitabu cha Wakristo. Kama mimi ni mwongo, watazamaji, mkamate maneno yangu muyatie kwenye balance. Alafu mkamate maneno ya wapasta mutie kwenye balance. Jambo la kwanza, unaposema kwamba tatizo si ni lugha tu, tatizo Biblia si ni lugha tu, sawa. Kama ni lugha, asili yake inatoka wapi? Kama inatoka, sisi tuko na Qur'an. Tusiingie sana kwenye Qur'an kwa sababu sio mada. Tafsiri ya Qur'an ni Kiarabu na inatoka moja kwa moja Arabuni. Hata kama leo itatafsiriwa mara 10,000, kuna Waswahili, kuna ya Kiingereza, kuna, lakini asili yake imetoka tafsiri ya Kiarabu. Na nyinyi ni wapi ambao mmetoa chimbuko la tafsiri ya Biblia? Kama inatoka Mkiyunani, kama inatoka Mkiyunani, Wayunani wametafsiri kama wanani? Mpaka leo tunajadili, hakuna. Nimethibitisha mimi Wayunani ni wapagani, simuonee hapo. Wayunani ni wapagani na Mungu wao alikuwa anaitwa Biblia. Si unaona mimi hoja yangu inasimama, iko na mashiko. Na wenye kunisikiliza watasema kama Kesede hoja yake iko na mashiko. Nimetoa ushahidi katika jitihada aina ya binadamu, kitabu cha Wakristo ukurasa wa 211. Kulikuwa sheria ya Mungu ya wana wa Israeli, kulikuwa na maneno ya Mungu ya wana wa Israeli, lakini walikuja kupotezwa na Wayunani kwa sababu walikuwa na kitabu chao. Mungu aliyekuwa wanamwabudu alikuwa anaitwa Biblosi, na nyinyi mnakubali kitabu chenu kinaitwa Biblosi, manake sanamu iliyokuwa inaabudiwa. Hamjapinga hapa, manake niko sahihi, nyinyi hamko sahihi.
Kitu kingine napiga msumari. Kingine napiga msumari. Ameuliza, amesema hivi, sasa ni wapi hiyo mmetoa? Hicho niishamaliza. Sikiliza hapa, natoa ushahidi. Unasema mimi sikutoa ushahidi, basi ushahidi ndio huyu. Kamusi ya Biblia ukurasa wa 178 kifungo cha pili inasema hivi: majina yaliyotolewa kwenye vitabu vya Biblia hayakuwa sehemu matakatifu yaliyovuviwa na vitabu vya kale, bali yalitokea ama yenyewe au kwa mapokeo ya matumizi au yaliyotolewa na wafasiri wenyewe. Majina na ya baadhi ya vitabu vya Agano la Kale katika Biblia ya Kikristo yanatofautiana kabisa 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 na ile ya Kiebrania. Mnataka kusema nini? Hamna kitu mtakachongea. Yaani mimi niko naongea, natoa hoja na inaandikwa vile vile. Nyinyi hamna hoja kwa sababu hamwandiki. Tizama hii Tumaini Kuu, kitabu cha Wakristo wa Adventista, wanasemaje? Nimetoa ushahidi wa ukurasa wa 412. Inasema hivi: mdudu huyu Biblia amechukua mgawanyiko mkubwa kiasi kwamba baadhi ya watu wamewataua makasisi wao wenyewe, hata wanakuja kubadilisha na kupotosha na kuharibu ukweli wa Injili ya Yesu Kristo. Tayari Biblia mdudu sanamu imekuja kupoteza na kuharibu Injili iliyo sahihi ya Bwana Yesu. So unaona kama mimi niko sahihi. Nimetoa wa Petro wa pili 1:21. Inasemaje? Tumalizie hapo haraka haraka.
Sawa. Inasema bila mtazamo ulio imara wa maandiko matakatifu,
Bila mtazamo ulio imara wa maandiko matakatifu,
Wakristo wanaoamini Biblia hawana ile kweli kamili iliyotokana na mamlaka ya Mungu mwenyewe.
Jamani, mnataka tuongee tena nini? Pastor Wankemwa, tuongee tena nini? Bila mtazamo tunapata kabisa kwamba Wakristo wanaoamini Biblia hawana ukweli wa Mungu, hawana muono wa Mungu. Mmepotea. Mimi niko na hoja yenye kuwa na msingi, mnakwenda wapi? Kwa hiyo vitabu vyote hivi vinathibitisha kwamba Biblia ni upotevu. Kama nyinyi wabingwa, piteni ninakopitia, ionekane uongo wangu ni upi. Nimemaliza.
Umemaliza muda wako.
Asante.
Sawa, karibu tena. Ndio. Karibu tena mwalimu kwa dakika 5 tena. Uje urudie tena majibu yako. Inaonekana kama Mwalimu Kesedee anaona mbona bado kuna discrepancy.
Unajua, yani amekuja hapa kushika na kaja kulalamika tu. Anasema jamani, Wayunani ni wapagani. Sasa kama ni wapagani, kama Wayunani walikuwa ni wapagani, walikuwa ni wapagani wote nchi nzima. Hiyo A, B. Kama walikuwa ni wapagani, lugha yao ni ya kipagani? Mbona Waarabu ni wapagani waabudu mandazi? Kwa lugha yao ni ya kipagani? Kwani lugha ina upagani jamani? Ndio maana kwa Kesedee shida ni shule. Shida ni shule. Lugha haina upagani. Upagani na mtu kama nafsi sio lugha. We vipi? Walikuwepo Wayunani wapagani mpaka leo wapo. Walikuwepo Wayunani ambao ni Wakristo mpaka leo wapo. Walikuwepo Wayunani wasiokuwa na imani yote mpaka leo wapo. Wewe unaongea kitu gani? Kwa hiyo lugha Waarabu ni wapagani, kwa lugha nao lugha na kipagani. Sasa mbona changanya mambo, unatinyanga mambo sio yajua ndugu yangu? Iko hivi, tumeelezea Biblia ni neno halisi la Mungu ambalo halina upinzani wala halina ubishi wa aina yoyote. Wewe ukaja kuelezea habari ya mdudu Biblia. Sasa ukasema kitabu cha Wasabato huko na sasa kiniende huko. Wazee wa Sabato jina lako linahumu. Wasabato kwanza ukao ukijua sio Wakristo. Kwambie leo sasa kama ulikuwa hujui. Sasa huko sio mada yetu, tumeonywa na coordinator toka mwanzo, tuwe kwenye Biblia huko ni mada nyingine kabisa. Wasabato sio, ndio maana tunakabili kila siku huko, mimi sitaki niende. Sasa nikakuuliza kitu kimoja ukasoma hapa, mbona umeeleza vizuri, unasoma kila wakati, shida yako umesema ni shule tu. Anasema hivi, bila mtizamo ulio imara wa maandiko matakatifu wa Kristo wanaoamini Biblia hawana ile kweli kamili yote na mamlaka ya Mungu mwenyewe, ambayo kwa hiyo wanaweza kuhukumu na kukata maadili ya ulimwengu yanayobadilika siku zote pamoja na filosofia za wanadamu na mila zao zisizo na kiungu. Unaona mbona iko vizuri? Yaani kwamba Wakristo bila kuwa na neno imara la Mungu, yani la kuchuja mambo, dunia inapinduka, filosofia, mafundisho mengi ya uongo uongo, watapotea kweli, ya Mungu itawapotea. Lakini kwa kuwa tuna neno la Mungu ambalo ni imara, tunachuja, tujapotea. Au kiakupa au Kesedee kinakusumbua Kiswahili, nafikiri ndugu yangu Kiswahili kinakupa tabu eh. Mbona iko vizuri tu hapa kwamba bila mtizamo ulio imara wa maandiko kama tunavyopambana leo, bila kwa mtizamo imara wa maandiko Kesedee unatupotosha hapa.
Biblia imepinduliwa, Biblia ya kipagani utatupotosha. Lakini kwa kuwa tuna mtizamo imara wa maandiko, ndio maana hatuyumbi. Wakristo wanaoiamini Biblia hawana ile kweli iliyotokana na mamlaka ya Mungu mwenyewe, ambayo kwa hiyo wanaweza kuhukumu na kukataa maadili ya ulimwengu yanayobadilika siku zote, pamoja na falsafia za wanadamu na mila zao zisizo na nini na kiungu. Bila mtizamo wa uimara wa maandiko matakatifu, Wakristo hawatakuwa tayari kuyashinda matatizo makuu ya siku za mwisho. Mbona huku ufike unakatakata maandiko? Bila kuwa na mtizamo imara wa maandiko matakatifu hawezi kushinda majaribu na upotoshaji unaoibuka kila siku. Shida iko wapi? Kama nyinyi mnapotosha kila siku hapa, Biblia imeharibiwa, si ya Mungu, si tuko imara hapa kwa sababu tuna maandiko matakatifu. Mbona iko wazi ufafanuzi, lakini amepika visitari viwili, amekata nganje robo. Angekuwa msikitini hapa wangemwamini, kwamba Kesedana elimu jamani, Biblia kumbe wamepotea, kumbe amekata tu. Kwa ujanja ujanja, kwa ujanja. Yaani ulikoamkia tumelala huko kwa KZD, wewe vipi? Sasa sisi swali lako kwanza, alipotoka hapa kwa na swali la msingi ambayo amelijenga alipo. Wako walio tumeshaijibu, tumeshamaliza. Kama ni habari mbili tofauti. Sasa Biblia jamani watazamaji, ni kitabu ambacho kimekamilika. Tumesoma kwenye Zaburi 12:6 inasema neno la Mungu ni kweli na limejaribiwa mara saba katika nchi na limeshinda. Tukasoma 35:6 Mithali inasema neno la Mungu ni kweli, usiongeze wala usipunguze. Sasa nikawaambia shida mwenzetu labda ni shule tu. Kuna Waislamu wengi wanafuatilia wanajua tunachokiongea. Nikakuuliza swali tena Keseda, ukija hapa uje usaidie. Wao wa Yunani wanapo, nyinyi mnasema kitabu, niseme msemaji wangu, mnasema kitabu cha Qur'an, kitabu. Na umesema kwenye Biblia na Qur'an nasema hivi, watu wa kitaba. Sasa uje utuambie kwa Kiyunani inasemaje Kesede? Hiyo shika point. Uje utuambie, kwa hiyo imesema watu wa kitaba, yani wa Kristo. Watu wa nini? Wa kitabu. Uje utuambie kwa Kiyunani angesemaje hapo. Hiyo iandike vizuri kwa kifanya umesahau. Na uje utuambie Wayunani wanapotaka kutamka neno kitabu cha Qur'an, wao kwenye kitabu wanatamkaje? Uje utuambie hapa Kesede. Andika vizuri hapo, wanakuangalia watu hapo. Uje utuambie kwamba jamani, Waislamu ambao ni Wayunani wanapotaka kutamka neno kitabu cha Qur'ani, kwenye kitabu wanatumia neno gani? Uje utuambie hapa. Uje utueleze hapa. Kwa Biblia ni kitabu cha hakina shaka, na Biblia kimepimwa kimeshinda. Nimewaambia Biblia ziko nakala original mpaka leo ambazo Agano Jipya na zaidi ya nakala 5800 za lugha yenyewe kabisa ya Kiyunani original ya mwanzo kwa ya kwanza. Agano la Kale ambalo amelisema Septuagint lilitafsiriwa miaka 300 kabla Kristo kuja kuzaliwa. Lilikuwa ni katika lugha ya Kiyunani mpaka leo lile lipo Vatican. Kuna matoleo matatu. Kuna moja inaitwa Vaticanus, Code Vaticanus, nyingine inaitwa Code Sinaiticus, na nyingine inaitwa hiyo ya Septuagint. Bado zipo Vatican original Bible. Sasa nyinyi mnapiga porojo, huwezi kujua noti fake bila kujua kwanza original. Sasa nyinyi mtuletee baadaye SKSD, msema jamani original hii hapa, Biblia kabisa, kwa maana ya Injili original ni hii hapa, Torati original ni hii. Hii ni fake. Hiyo hamna, mnapiga porojo tu. Watazamaji wanawadharau. Huwezi kuna hii not fake, nipe original. Original mimi sina, ni fake. Swali, umejuaje kwamba hii ni fake wakati original una? Ah, mimi nimejua tu. Itaonekana unapuyanga, unaosema unatinyanga mambo juu chochote. Unapoongea kisomi, unaongea kitaalamu, unasema hii ni fake. Original ni hii, ina vigezo 1, 2, 3. Kwa Biblia neno la Mungu kabisa, Biblia kwa maana kitabu. Nimesema maswali mawili ya msingi kwenye swali lako, ukija kujibu mwenyekiti aje ajibu hapa. Atuambie Waislamu ambao ni wa Greek au wa Yunani wanapotaka kutamka neno kitabu cha Qur'an, wao wanasemaje kwenye kitabu, wanasema neno gani? Wagiriki, uje tuambie hapa.
Sawa, lakini upande wa Kristo mna dakika 3 zingine za kuja kuuliza swali kwa upande wa Waislamu. Waislamu wameshauliza maswali yao mawili, sasa na nyinyi mnaruhusiwa kuja kuuliza swali. Mje muulize swali kwa dakika 3. Alafu tutajibiwa hapa na Mwalimu Kesede.
Asante. Kesede ametujia na sarakasi zake kama kawaida. Akiongea unaweza ukafikiri bonge la mwalimu, lakini pita kwenye hoja zake hamna. Kesede kwanza hapa nilipomjibu kwamba matukio mawili ya 23,000 na 24,000, amefika pale anasema ndio maana anasema Biblia ya uongo. Jamani, Kesede, Kesede. Jamani, naomba nisome kabla sijauliza swali. Naomba tusome pamoja na wewe kama na Biblia yako huko. Hesabu 25 mstari wa 9 inasema hivi: nao waliokufa kwa hilo pigo Walikuwa watu 24,000 hesabu yao, hesabu yao, hesabu yao. And those that died in the plague were 24,000. Hapa amesema ndio hesabu yao. Haya, twende Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 8 inasema hivi: wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Mimi nilivyosema hapa kuna vitu tofauti, Kesede hakuelewa, akasema Biblia uongo. Maana yake kwa siku moja kati ya wale 24,000 kwa siku moja 23,000 ndio wakafa, ila jumla ya waliokufa kutokana na lile pigo ni 24,000. Mimi nilipomwambia hapa kwamba ni matukio mawili, Kesede akaja jua sasa Biblia ndio maana anasema Wayunani wamewapotosha. Mimi nimemwambia ni matukio mawili tofauti. Waliokufa siku moja ni 23,000, lakini jumla ya waliokufa wote ni 24,000. Manake huenda wengine walikuwa wanakufa taratibu taratibu mpaka ile 1,000 ikatimia, lakini kwa siku moja ni 23,000. Wapi Biblia ilipokosewa? Kuambia Kesede, Biblia hii huiwezi. Swali langu sasa, katika Kutoka 31:18 Biblia imesema Mungu akampa Musa mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha kidole cha Mungu.
Andiko gani?
Kutoka 31:18. Kutoka 31:18 inasema hivi: hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. 32:15 na 16 inasema hivi, 32:15 na 16. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mkononi mwake, ambazo zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao, maandiko ya Mungu. Kwenye Petro 2:1 inasema tukijua kwamba hakuna maandiko hakuna maandiko katika hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana wanadamu walionena yaliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Swali, hayo maandiko yaliyoandikwa na Mungu kwa kupitia chanda cha Mungu na kuthibitishwa na Roho Mtakatifu, wewe leo Kasede unapoyaita kwamba sio maneno ya Mungu, unayo aya kwamba Mungu hakuandika kwa kidole chake cha chanda cha kidole chake ndani ya maandiko matakatifu ambayo yanaitwa Biblia?
Asante sana Mwalimu Mwankemwa. Swali nafikiri limeeleweka vyema kabisa. Mwalimu Kesede, dakika 5 za kwako kwa ajili ya kuja hapa kujibu hilo swali.
Dakika 5 vyote. Mmeshindwa. Kaeni chini. Haya, angai. Swali lako ni nyepesi ndugu yangu. Jambo la kwanza nataka nimkumbushe ndugu yangu Bwana Chabachasa. Jina lako nalipenda lakini linanishindaga kutamka. Cha kwanza unasema hivi, kama Wayunani walikuwa wapagani, je, ni wote? Sasa ulitakiwa utaonesha hawa walikuwa wapagani lakini hawa hawakuwa wapagani. Ndio unaambia hawa sasa ndio waliandika Biblia. Mbona hukutoa? Lakini mimi nakuthibitishia historia ya Wakristo. Sehemu ya kwanza ukurasa wa 7 kifungo cha 2 inasema wapagani wote wa Yunani walikuwa makafiri, walikuwa wapagani. Kwa hiyo wote walikuwa wapagani. Alafu ikaonesha kama 41, tukisoma hapa 41, sikilize inavyosema. Mimi nataka nikupe kila kitu, niwape maandiko. Nyinyi mko mnaleta hapa mahistori. Vitabu fulani viko wapi, si uvilete hapa? Mimi ninaleta vitabu vyote hapa. Mlifikiri vitabu sina, vitabu ninavyo. Na vinavyokosa itabidi Waislamu wanunue. Sikosi vitabu mimi. Na ndio maana usiniletee elimu ambayo haina kitabu. Nitakukomesha hapo hapo. Vitabu vipo, sijui nini, viko wapi hapa, uvilete tuvione. Hivi mlivyokuwa navyo, mnakosa ushahidi. Ndio mtapata vitabu vingine. Inasema hivi katika ukurasa wa 40 inasema hivi, tukianza kwanza ya 8 inasema hivi, Wayahudi wanao mengi katika historia yao ya kutawaliwa. Nikiendelea hapa inasema hivi, ndipo serikali ya Shamu ilikuja ikawapiga Wayunani, Ikawapiga Wayahudi wakatawaliwa, vitu vyao vyote vikakuwa chini ya himaya ya Wayunani. Sasa sikiliza hapa, wakaanza kutafsiri vitabu vya Waebrania kwa lugha ya Kiyunani. Hata moja ilikuwa ule mkazo wa Kiyunani kwamba filosofia yao ndiyo njia ya kufikia kweli ya asili yao katika kutafsiri maneno ya Wayahudi. Mara kwa mara Wakristo fulani walipokea wazo hilo kwa nguvu kabisa, hata imani iliyofunuliwa katika Kristo ilipata kufunikwa na kuzama ndani ya mikazo ya filosofia ya Kiyunani. Habari ya Yesu ilifunikwa kwa ajili ya kutafsiri kwa Kiyunani. Hapa hapa ndio andiko hili na ndio ushahidi. Bimaana kwa kule kutafsiri walipoteza. Kitu cha mwisho, inakuja kuonekana Wayunani wote wote ni wapagani na hakuna hiyo neno ya kusema kwamba wao walikuwa na uongovu wa Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kama hicho. Hapo mimi nakupiga kitu, usiongezeke tena kutamka Wayunani wote makafiri. Tena wote hakuna kitu ambacho walikuwa wanajua. Nikija kwa swali lako umeuliza hivi. Anasema hivi, tuambie Wakristo wa Yunani wanasemaje Biblia kwa lugha ya Kiyunani? Wanasema Biblos. Ndio aliisema kwa lugha ya Kiyunani na tunapata ni sanamu waliokuwa wanaabudu, inaisha. Kwa hiyo mwe mkichukua Biblia Biblia, mnachukua Mungu wetu wa Kiyunani, Mungu wetu wa Kiyunani, mnaenda kuabudu miungu bila nyinyi kujua. Nikija kwa swali lake ameuliza hivi, swali Kutoka 31:18 inasemaje? Mungu aliandika kwa kidole chake. Hilo mimi nakubali. Haisemi Mungu aliandika kwa kidole chake Biblia. Tatizo ni Biblia. Hatuna tunachofia mimi na nyinyi. Tatizo ni Biblia. Mungu hajui Biblia. Tunajua Mungu aliandika kwa kidole chake. Kile alichokiandika kwa kidole chake ndio inaitwa Torati. Hiyo mimi nakubali. Sio Biblia. Sasa malizia Petro wa pili 1:21 ambako nani alikuja Daniele, Bwana Mededi Chabachasa alisoma hiyo, na mimi nataka uisome 1:23 kwa mtazamo.
Sawa.
Alisema tuendelee. Sasa tunaendelea.
Ndio, tunaendelea.
Naam.
Bila mtazamo ulio imara wa maandiko matakatifu, Wakristo wanaoiamini Biblia hawana ile kweli kamili iliyotokana na mamlaka ya Mwenyezi Mungu.
Hawana ile kweli kamili iliyotoka kwenye mamlaka ya Mungu. Yaani vitabu vya Mungu hamna vya kutoka kwa Mungu, hamna. Twende.
Ambayo kwa hiyo wanaweza kuhukumu na kukataa maadili ya ulimwengu yaliyobadilika badilika siku zote.
Kabisa, kile cha kuweza kuhukumu ili muhukumu katika mambo ya Mungu hamna. Kwa sababu gani? Mmefata Biblia, kitabu cha Wayunani. Alisema tuendelee, teremka pale chini.
Pamoja na
Filosofi
filosofia za wanadamu na mila zao zisizo za kiungu.
Ndio tulipata kwa Yunani. Wanadamu wa Yunani kwa filosofia yao ndio walitafsiri Biblia, wakapoteza maalumati iliyokuwa kwa wana wa Israeli, wakatia vitu vyao vile walivyopachika ikaitwa Biblia. Walikuja kupachika Biblia, maanake sanamu inayoabudiwa, na ndio mnapeleka nyinyi. Nyinyi mlishindwa kufanya utafiti mgundue hilo. Mngeligundua hili mbele ya wakati, hamngekuwa mnaotangazia watu Biblia, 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 Biblia. Hiyo ni siasa ya Wayunani, ndio walioingiza polepole kuabudu miungu bila kujua. Hakuna kitabu cha Mungu kinachoitwa Biblia. Mkristo mwenye kunisikia atoke mapema mbele ya wakati kama anatusikia hivi. Hata kudanganywa na mapasta. Hawana elimu hawa ya kupambana na mimi kwamba Biblia kitabu cha Mungu, hawana. Malizia hapo.
Ndio. Bila mtazamo imara wa maandiko matakatifu, Wakristo hawatokuwa tayari kuyashinda matatizo makuu ya siku za mwisho.
Hawatakuwa tayari kukamata kuyashinda matatizo ya siku ya mwisho. Kwa nini?
Bila mtazamo imara wa maandiko matakatifu, mafundisho na mamlaka kamili ya Biblia yanayodhoofishwa, Biblia polepole itaondolewa na nafasi yake itachukuliwa.
Bas. Itachukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu imedhoofishwa ile ya asili. Tupe 2:1 hapo hapo chini hapo.
Ndio.
2:1.
Sawa. Mtakatifu anaonya kwa mara nyingi kuwa,
rudia tena, Roho Mtakatifu.
Ndio, Roho Mtakatifu anaonya kwa mara nyingi kuwa kutakuwako na walimu wengi waongo ndani ya makanisa.
Unaona, kumbe walimu waongo wako ndani ya nini?
Makanisa.
Twende kazi.
Maonyo juu ya walimu na viongozi waletao uzushi wa kupoteza kati ya watu wa Mungu yalianza na Yesu.
Basi inatosha. Sasa hapo wanasema majina yaliyotolewa katika kitabu cha Kamusi ya Biblia ukurasa wa 178, yote yaliyoandikwa kwenye Biblia hayako katika vitabu vya asili vya Agano la Kale kwenye Waebrania. Hakuna kitu.
Poleni ndugu zangu wa Kristo, mnasumbuka bure kutangazia watu kama Biblia kitabu cha Mungu na hakuna kitu.
Sawa sawa, wachungaji wangu, dakika 3 zingine za kuja kusema mmejibiwa swali. Kama tumejibiwa basi tutamke shahada.
Asante. Kwanza nimpongeze nilipomfafanulia ile 23 na 24, hiyo tumeshamaliza. Akabaki sasa kwamba kwa nini Biblia, kwamba majina ya vitabu vya Biblia yenyewe hayakuandikwa sawa sawa katika Kiebrania. Ingetakiwa hivi, ingetakiwa nilisoma hapa Isaya 46:10 ambayo yeye hajaipitia. Nilisoma Mungu anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo. Na nikasema kitabu cha kwanza ndani ya Biblia kinaita Mwanzo. Yaani hata yeye akifungua hapo atakuta kinaitwa Mwanzo, ambapo kwenye Kiebrania kinaitwa Barashit. Hicho kitabu kinaitwa Barashit. Kwa nini kinaitwa Barashit? Barashit ni neno la Kiebrania kwamba Barashit Elohimu bara. Barashit maana yake mwanzo, na ndio jina hilo hilo liko hapo. Sasa mimi sielewi, nilichogundua huyu ni uchache tu wa elimu hana. Akang'ang'ania anasema yeye alisema inatoka kwa Biblos, inatoka kwa Waebrania, kwa Wayunani, na akaambiwa Wayunani eti wote ni wapagani. Huyu kwa sababu hasomi maandiko, hajavuviwa na Roho Mtakatifu. Mimi ndio maana namhurumia, tumechukua dhima ya kumfundisha. Wagalatia 3:26 mpaka 29 inasema, kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna mtu mtumwa wala huru, hakuna mtu mume wala mtu mke. Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kumbe Wayunani ni wa Kristo. Sasa huyu amekuja hapa anasema hakuna Myunani, wote wapagani. Kilichomgomba hapa ni uchache wa elimu. Akanukuu hapo akasema Roho Mtakatifu anaonya. Kumbe Roho Mtakatifu anaonya, anasema hawa Wakristo, haya maandiko alionayo hawa, wasipoyasimamia sawa sawa, kwamba Ukristo wao utachafuliwa, hawatakuwa na nafasi ya kwenda kwenye uzima wa milele, yani kule mwisho. Na mimi nilisema Biblia ndio kitabu kinachoeleza mambo ya kwanza mpaka ya mwisho wakati naanza hili somo. Kumbe na huyu anakuja kuthibitisha. Kwa hiyo mpaka hapa Roho Mtakatifu anaonya Mkristo aishi sawasawa na maandiko, maana ni uvuvio wa Mungu. Swali langu nililouliza, nilisoma kitabu cha Kutoka 31:18 kwamba Biblia au hii tunachoita Biblia imeandikwa sawasawa, imeandikwa kwa chanda cha kidole cha Mungu. Yeye hapa alisema anang'ang'ania Biblos, lakini mimi nimesema Biblia ambayo ndio nilisoma kwenye Yohana 21:25. Yeye anang'ang'ania Biblos, anaikwepa Biblia. Nimesema kama inasema imeandikwa kwa chanda cha kidole cha Mungu, Kesede, waambie watu hawa ulimwenguni wanaotufuatilia, unayo aya kwamba Mungu hakuwahi kuandika maandiko matakatifu yanayoitwa Biblia kwa chanda cha kidole chake? Unalo andiko hilo? Kwa sababu yote tulionayo hapa yanathibitisha, na mpaka Korani ndiyo ikaitaja Biblia. Wewe unayo aya kwamba Allah kwamba Mungu hajawahi kuandika kwa chanda cha kidole chake kama nilivyo nilikuu hapa? Mengine yote sijui hayo uliyosema ya historia, hayo yote yamemezwa na Biblia. Na Waislamu umeshindwa kusema kitabu mnakiitaje ikiwa kwa lugha, katika lugha ya Kiyunani. Korani ingeitwaje kwa lugha ya Kiyunani? Lakini swali langu, unayo aya Mungu hakuandika kwa chanda cha kidole chake kama nilivyonukuu hapa?
Yaani unachanganyikiwa, hujui unachokisema mpaka unatetemeka kwa sababu haujui unachokiongea. Kitu kingine cha pili, unasema swali tena, unarudilia ile ile Kutoka 31:18. Mungu aliandika kwa kidole chake. Nimekwambia hilo mimi nakubali. Imeandika kwa kidole chake. Kile alichokiandika Mungu inaitwa Taurati. Mimi najua unalikubali na mimi nalikubali. Sasa ukiniuliza, je, unaamini kama Mungu hakuandika Biblia? Hilo ndio hakuna. Kwa sababu hakuna ushahidi wowote, iwe mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia. Kama unayo aya Mungu kwenye Biblia ameandika kwa kidole chake neno Biblia, basi mimi sitakuwa na shida. Ndio sababu ugomvi na mkokotano tuliokuwa nao tangu asubuhi mpaka saizi. Pakipatikana hiyo aya kwenye Biblia, Mungu anasema mimi kitabu changu kinaitwa Biblia, basi tutakuwa na ugomvi gani? Kitu kingine, neno Biblia tumekubaliana imetoka kwenye Kigiriki. Sasa umesema kuhusikana na Roho Mtakatifu anawaonya Wakristo. Sasa tusikie Roho Mtakatifu anawaonya Wakristo nini? Tunasoma Biblia Tumai, Biblia Uzima Tele, katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:3 mpaka kushuka. Ufafanuzi inasema hivi, kwanza hapa inasema hivi, na kuagiza mbele ya Mungu na mbele ya Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai. Anasema hivi, lihubiri neno, kwa sababu kutatokea, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe na fikra zao wenyewe. Ni watu gani? Tunasoma ufafanuzi. Roho Mtakatifu anawaonya. Wewe umesema juu ya Roho Mtakatifu anawaonya Wakristo. Andiko inasema hivi, Roho Mtakatifu anawaonya wote wanaodumu kuwa waaminifu kwa Mungu na kulitii neno lake. Anawaonya kwamba kutatokea, ni lazima wajitenge na makanisa, lazima wajitenge na makanisa ili wakuwe watu wa Mungu na wawe imara katika kufata neno la Mungu, kwa sababu taasisi zinazokataa uwezo wa Mungu ziko katika watu na uokovu, na wanahubiri injili iliyo kinyume. Watu wa makanisa wanahubiri injili iliyo kinyume. Chama chasa anacheka. Mtakoma, niliwaambia nini? Msimu na kurupuka. Ndio vitu hivi. Yaani mtu ukiona anaongea, anaongea kitu na ushahidi. Huyu jamaa alikuja vitabu vingali originale, viko wapi? Mimi nakupa kitabu na ushahidi. Kitabu kinasema hivi, watu wa makanisa wanahubiri injili iliyopotoka. Mnatakiwa mtupe ile injili hapa iliyopotoka. Ni injili gani mnayohubiri ndani ya makanisa? Kitu kingine cha kumalizia, soma hiyo andiko hii. Bwana huyu alisema, nafikiri ni huyu bwana alisema kuhusikana na watu waliokufa. Eti waliokufa ni siku mbili tofauti. Sijui kama ni wewe, sijui kama ni nini. Hakuna andiko hilo inaosema kwamba walikufa 23,000 kwa siku moja, kisha na hesabu ikasema ni kwa siku mingi. Yote ni kwa siku moja. Hesabu 25 aya kwanza mpaka 9 ni siku hii moja walikufa paf, na kule alisema walikufa kwa siku moja. Wewe ulitoa wapi kwamba ilikuwa ni kwa siku tofauti? Njoo hapa uoneshe ushahidi. Ilikuwa ni siku mingi tofauti. Utatoa ushahidi. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Wakorinto wa kwanza 14:34. Paulo anasema kama Taurati inavyosema mwanamke asihubiri mbele ya wanaume. Inaandikwa wapi kwenye Torati? Yaani niko nawapa vitu adimu, vinaandikwa wapi kwenye Torati? Biblia yenyewe hapo imeshasema kwamba Wakristo wanaongozwa na Roho Mtakatifu kwa sababu wako wanahubiri ndani ya makanisa injili ya uongo. Hiyo injili iko wapi? Mtu ambie ni injili gani? Haya, nakuja hapa tena, narudia hapa tena. Sikilizeni. Kamusi ya Biblia ukurasa wa 178 inasema hivi, majina yaliyotolewa kwenye vitabu vya Biblia kama vile neno Biblia, kama vile neno Mathayo na vinginevyo, hayakuwa sehemu ya maandiko matakatifu yaliyovuviwa. Manake kila kilichoandikwa kwenye Biblia na majina yake haikuvuviwa na Mungu. Huu ni ushahidi kamili. Narudi tena, vilivyoandikwa na majina kwenye Biblia tuliyokuwa nayo, kitabu kinasema Kamusi ya Biblia ukurasa wa 178, havikuvuviwa. Ndio maana ukisoma 4:10, ukisoma 4:12 kitabu kinasema wana wa Israeli mtakula mavi. Lini Wakristo waisha kula mavi? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 32:24 mpaka 30, Mungu alipigwa na Yakobo. Hivi Mungu kweli anaweza akapigwa? Ukisoma Hesabu 22:23, Mungu nguvu zake mfano nguvu wa ng'ombe. Ng'ombe ndio nguvu zake, ndio mfano wa Mungu. Hivi kweli Mungu nguvu zake inaweza kuwa mfano wa ng'ombe? Vyote hivyo ni kuonesheni kama Biblia ni kitabu cha uongo, mnamzulia Yesu uongo, mnamzulia Mungu uongo. Hakuna kitabu kitakatifu cha Mungu kinachoitwa Biblia. Nimekujibu ndugu yangu 31:18, Mungu aliandika kwa kidole chake, ni Taurati, sio Biblia.
Huu ni mdahalo ambao umetufumbua sana macho juu ya hivi vitu ambavyo tumekuwa na mashaka navyo. Nafikiri mmeona maswali, majibu, majibu na maswali na mada ambazo zimezungumzwa. Kwa leo tumeishia hapa. Je, Biblia imeharibiwa? Wewe mtazamaji wetu umetazama, wewe ndio utakuwa umeelewa vizuri zaidi kuliko hata sisi ambao tulikuwa huko. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya kuaga walimu wangu. Tutaanza na mwalimu Wankema hapa. Utaaga, hatutaongelea tena mada hii ya Biblia imeharibika. Hapa ni kuaga na kuongea vitu vingine, lakini sio mada Uislamu wala Ukristo.
Kuaga ni dakika ngapi?
Kuaga dakika moja tu. Utakuja mwalimu Kesede, utakuwa wa pili. Utakuja Shehe msomaji wetu, alafu mwalimu Kabashasha utakuwa wa mwisho kwa ajili ya kututolea shukrani kwa ambao wameturuhusu tufanyie kipindi chetu hapa. Karibu sana mwalimu Wankema.
Asante mwenyekiti, ingawa sasa umetubana. Mimi nilikuwa nafikiri hizi dakika moja hii tungekuwa tunaeleza lolote, lakini la somo la leo Kama kuagia.
Hapana, hapana, hapana.
Asante. Nimesema hivyo kwa sababu huyu alitaka andiko wakati mimi nimelinukuu la hiyo imeisha.
Sawa, haina shida. Tutakuja kurudia tena siku nyingine au tutatoa ufafanuzi kwa nafasi nyingine tukipata.
Haya, asante. Asante. Wapendwa watazamaji wetu, mmeona tulikuwa na somo leo tukiwa tunathibitisha kwamba Biblia haijaharibiwa, na kwa namna tulivyoanza toka mwanzo mpaka mwisho tumethibitisha pasipo shaka, na tuko tayari hata wakati mwingine tukiitwa tutaendelea kuthibitisha na maeneo yaliyobaki. Nikushukuru wewe uliyefuatilia, share somo hili kwa sababu watu wengi wanahitaji elimu hii, na Mungu wa mbinguni akubariki. Mimi naitwa Mwalimu Daniel. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu inayoitwa Bainati DMTV. Utajifunza vitu vizito vizito kama hivi ulivyojifunza leo. Mungu wa mbinguni akubariki.
Karibu sana Mwalimu Kesede, alafu tutafuata Sheikh Said.
Wewe wanakuambia dakika moja ya kuaga, unaingia kwenye mada. Kama mmeshindwa, mnashindwa tu, waachie watazamaji ndio majaji. Kwa sababu wewe wanakukataza usiingie kwenye mada, we njoo uage kwa maneno mengine bila mada. Ndio maana na mimi nakurudisha. Kama umeshindwa uachie wenye watazamaji ndio watakaoamua. Mimi nikisema tu kwamba nawashukuruni sana ndugu zetu na wote waliotupa hii nafasi, na Chabachasa naye tunampa pongezi kwa kututafutia nafasi kama hii. Na mjadala wa Waislamu na Wakristo sio uadui, bali ni undugu na urafiki. Nashukuru sana ndugu yangu Daniel Mwankemwa kwa kuniita tukafanya mjadala wa amani, na ndugu yetu aliyotutafutia hapa, Mwenyezi Mungu amzidishie na amuongoze katika njia ya haki. Mimi nikisema tu kwamba kwa ndugu zangu Waislamu, jitahidini Waislamu wote kwa jumla, muone kama hapa tuko na kazi kubwa sana. Hii ni kazi ambayo inatakiwa mtuunge mkono kwa namna moja ima nyingine, tuzidi kupata nguvu na kuendelea. Wenye fikra zao mlete fikra zenu ili tupate kuendelea na kuweza kuvunja na kutatua matatizo ambayo inaokwenda kinyume na Uislamu kupitia upande wa pili. Nashukuru sana. Watakaokuwa na nia ya kutaka kuniongezea mawazo ingalao kwa neno, wanaweza wakapiga namba yangu 07624161 na 69. Hiyo ni namba ninayotumia. Mtu akiwa na mawazo yake ya kuniongezea anaweza kuniongezea kwa hiyo, na kama atakuwa nje ya nchi anaweza kuanza na plus 255, ndo anaanza na 7, kisha anatia 62 41 61 69. Inshallah, karibuni katika uungwaji wenu mkono ingalau kwa mawazo. Asante.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi sina mengi, mengi alishaeleza mwalimu wangu hapa Kesede, na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao kwamba walikuwa wakitutazama lakini kutusikiliza pia kupitia chaneli hizi mbalimbali. Lakini mimi ndugu yenu ambaye nilikuwa msomaji kwa upande wa Uislamu kwa kukuletea maandiko, lakini pia ni msemaji ama mzungumzaji kupitia chaneli ya Ustaz Shafi Online TV ambaye kwa majina yangu naitwa Said Abdallah. Niwashukuru kwa kupitia chaneli hizi na mtuunge mkono kwa yale yote ambayo yanapatikana katika chaneli hizi ambazo zinakuletea habari hizi moja kwa moja kwa namna yako ambayo wewe utaweza, na imani umeweza kupata chakula kidogo ama kizuri kwa pande zote ambazo kwamba wewe upo nazo, aidha hapa Dar es Salaam Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Namba zetu ni hizo hapo ambazo kwamba zinapita hapo chini. Utaweza wewe kushiriki ama kuchangia kwa namna yote ambayo kwamba utakuwa umewezesha. Sina mengi ya ziada, niwashukuru sana, asanteni.
Nami nichukue nafasi hii kuwashukuru watazamaji wote mlio ndani ya Tanzania na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mdahalo ambao ndo tunaomalizia wa Je, Biblia Imeharibiwa. Nyinyi mna akili timamu, mmefuatilia na mmejifunza kwa kadri ambavyo umesikia walimu wakifundisha na kujibu maswali kulingana na mada iliyokuwepo. Mimi naitwa Pastor Kyabashasa. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru kipekee kabisa Dr. Bishop Magnus Muhiche ambaye amekubali kutupa ukumbi huu tuweze kufanyia huu mdahalo. Mungu ambariki na mkumbuke Dr. Magnus Muhiche. Lakini pia nipende kuambia watazamaji wangu, mimi huwa napatikana kwenye TikTok. Ukiandika Pastor Kyabashasa utanipata, na pia ukienda kwenye YouTube Ukiandika Pastor Kyabashasi utanipata, na kwenye Facebook ukiandika Mchungaji Medadi Kyabashasi utanipata. Kwa hiyo subscribe, comment, share. Mungu wa mbinguni na nchi awabariki. Lakini pia kazi hii ina gharama kubwa ya kuiendesha. Msione vitu vinakwenda mkadhani kazi rahisi, ni vinahitaji gharama ya kifedha. Kwa hiyo kama unahitaji kutuwasiliane, nipigie simu, namba yangu ya WhatsApp ni 0788 50 81 24. Namba yangu nyingine ya Voda ni 0769 0769 97 69 67. Mungu wa mbingu na nchi wabariki. Tutaonana na kutana wakati mwingine, Mungu akipenda, kwenye mdahalo mwingine. Amen.